Jana nilipigiwa simu kama saa 3 hivi za usiku na ndugu mmoja ameishi juu juu humu kazini humu juu juu.
Yesterday I was called around 9 at night by one brother. He has lived working around.
Haya, amepata muhula, amekuja mwaka mpya,
Now he has come for the new year, for another term.
anapiga simu na kuna mtu anapiga nduru, ni nini?
He called and I could hear someone screaming, "What is it?"
Anasema huyu dada huyu tangu juzi nije nyumbani
He says, "This wife. From recently when I came home,
ana mahali pamefura tu kama kajipu, basi uchungu mkali.
has something swollen like a boil and it's so much painful.
Wahubiri walimwombea tangu juzi, hata jana, hata nini,
Prayers have prayed for her from recently, even yesterday, but the pain is becoming too much.
lakini ndio uchungu unazidi. Nataka uongee naye, ndio nikamwambia hata sina haja ya kuongea naye.
I wish you to speak to her." I told her I will not speak to her.
Wahubiri waliomba kwa jina la nani?
Preachers prayed in whose name?
Kwa jina la Yesu, kwa Mungu wa mwanzilishi huyu.
In Jesus' name. In God of the founder.
Hayo si ya maombi hayo.
No, we don't have to pray over that again.
Ketini chini wewe na huyo mama saa hii.
Sit down, you together with your wife.
Ana maneno hapo ndani hapo.
She has issues.
Nawe na maneno hapo.
You too has issues.
Nikamwambia maneno mengine si ya kanisani.
I told her some issues, you don't have to bring them to church.
Hapo ndani hapo kuna uchungu hapo.
Inside there, there's bitterness with you.
Na wewe nawe uko na maneno na yeye.
And you too, you have issues with her.
Ijapo nayeongea kwa wahubiri lakini si ya wahubiri.
Though she speaks to the preachers, but that does not have to be spoken to preachers.
Nikamwambia hujasikia mimi nikishuhudia kanisani?
I told her, haven't you heard me testifying in church that in Kitale the shepherd preached?
Huko Kitale mchungaji alihubiri huko. Pepo zingine zinatolewa nyumbani na mkeo na mumeo.
Some demons are cast out in your home by either your wife or your husband.
Basi nilipokuwa nikiongea na huyo ndugu, nikasikia zio dada amenyamaza.
So when I was speaking to that brother, the wife went silent. Okay?
Nikaongea na huyo ndugu mpaka tukamaliza.
I spoke to that brother until we finished.
Hiyo nduru sikuisikia.
I did not hear the screaming.
Nikamwambia kaeni chini.
I told them to sit down.
Umekuwa nje nje kwa kazi siku nyingi.
You've been out working for many days.
Haya leo umekuja nyumbani, badala ya raha, munye sikukuu, mpange ya muji, ndio amani hiyo hamna.
Now today you come home. Instead of having joy and celebrating, and you plan for your home, now you do not have peace.
Si bure.
It's not in vain.
Si bure dada, si bure ndugu, si bure.
It's not in vain. It's not in vain, brother.
Kaeni tengezeni, ni yapi yako yasiyo ya amani
Sit down and talk to each other. What does not bring peace between you two?
kati yenu wawili? Akasema nimesikia hapa mtumishi, tutafanya hivyo saa hii.
And he said, I've heard, servant. I'll do that right now.
Amen.
Amen.
Lakini ile nduru imenyamaza.
But the screaming had gone away.
Leo saa 7 nikakumbuka, na yule ndugu hajapiga simu, imeendeleaje?
Today at 1, I remember that brother. He has not called me to tell me how they are faring on.
Nikampigia nikamwambia, ndugu vipi, mmelalaje na mmeamshwaje?
I called him and asked, how did you sleep? How have you woken up?
Akasema hata nilikuwa nangoja jioni nikupigie.
He said, I was waiting to call you in the evening.
Tulikaa chini saa ile ile.
We sat down immediately.
Basi dada ni maneno madogo madogo hata yasiyo na maana, lakini ameyaweka moyoni.
Now my wife had some petty issues.
Na kwa kusema kwetu tulipokaa chini, amelala, ameamuka, hata leo yuko nje ana shughuli zake, hakuna uchungu tena.
And truly, after we sat down, she slept, she has woken up, she's even out doing her cares.
Nasema hata ni maneno madogo madogo yasiyo hata
She said some petty issues.
sikumuuliza ni yapi, nikamwambia shukuru Mungu.
I did not ask him what the issues were. I told him to thank God.
Anasema hata ningoje jioni, maana saa hii una shughuli nyingi nikupigie.
He said that I was waiting to call you in the evening because you have many activities.
Kutoka saa hiyo alilala,
From that time she slept,
hata leo yuko nje huko.
even she's outside.
Haya maneno madogo madogo
Petty issues.
lakini yako moyoni.
But they were in her heart.
Utayaongea kwa mhubiri, oh mlume wangu sijui ana hili na hili na hili, lakini yeye mwenyewe hajui.
Now you'll go confess to a preacher that my husband is this way, but the husband does not know.
Kuna maneno ya wawili ndani ya nyumba.
There are issues that you have to speak, the two of you in the house.
Ndugu, ni kweli, lakini mimi hili na hili na hili na hili halinijengi.
Brother, it's true, but this one, and this one, and this, and this does not edify me.
Yeye hata anaweza kumaka, pole ndugu, dada.
He might even exclaim, sorry, sister,
Pole ndugu.
or sorry, brother.
Naye hata haelewi anakukwaza.
Maybe he does not understand that he offends you.
Mhubiri utamwambia kweli, atakuombea, samehe dada.
You'll tell the preacher, he will pray for you.
Utasamehe kweli, lakini yule hatajua kosa lake.
You will forgive truly, but he will not know his mistake.
Ataendelea mwenendo huo, ataendelea misemo hiyo, maana hata hajajua kwamba anakukwaza kwanza.
He will continue in that manner. He will continue with his utterances, because maybe he does not know that he offends you.
Basi hutapona, maana kidonda kitatuonyesha saa yote
So he will not be healed. Because when you hurt your wound all the time in your heart,
cha rohoni mwako. Lakini akajua kumbe majibu haya na misemo hii na hali hii na mwenendo huu haunitii amani.
but should she know, so these responses and these utterances and this condition and this manner does not instill peace, he will say, sorry, sister.
Tena anasema pole dada, haya ni wazima wako huko kwao.
They are whole.
Amen.
Amen.
Hiyo sikukuu hawakiona maana jana, maana ni kilio, yeah.
They did not celebrate well yesterday. They called me, and she was screaming.
Sasa tuombe kwa jina la nani? Wahubiri wameomba kwa jina la Yesu.
Now we pray in whose name, and the preachers prayed in the name of Jesus.
Nami nitaomba kwa jina la nani?
And in whose name will I pray?
Kaeni mtengeneze maneno.
No, sit down and amend.
Anambia ndugu, kaa chini na huyo dada huyo.
I told him, brother, sit down with your wife.
Haya, umekuwa huko nje nje huko, leo uko nyumbani,
You've been outside. Today you are at home.
angaa raha na amani hamna, kumezuka jambo.
At least you have joy and peace you do not have. Something has come up. No.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema tunakaa saa hii.
And he said that we are sitting right now.
Nikamwambia kaeni.
I told him to sit.
Mungu akawaokoa.
And God saved them.
Amen.
Amen.
Kawaokoa.
God saved them.
Wamelala salama, wameamshwa salama mpaka saa hii.
They slept well. They have been woken up well, and even to this time, the fights are ended.
Vita vimeishi.